Tamani siku moja ningekuja kwenu, niweleze wazazi nitakuoa. Sina pesa wala nyumba, maisha magumu, nielewe mchumba, wevumilia. Nimekunywa pombe sana, ona zimenizidia, natamani uwe mama wa watoto wangu dia. Nimekunywa pombe sana, ona zimeni.
Beti siwezi nikamuoa.
Navyomjua mama yako huyu, lazima tu utamuoa yule. Lazima utamuoa.
Kwanza kisababisha usimuoe Beti kitu gani? Kwa sababu Beti katulia. Beti mzuri, mtoto white. Kwanza mnaendana ndugu yangu. Mimi nashangaa ndugu yangu cha kufanya wewe ushindwe kumuoa Beti kitu gani?
Hivi wewe ni macho yako kabisa wewe yanayomtazama Beti. Unaangalizia nini? Beti mbona mwanamke wa kawaida sana yule.
Hivi Antoni upo sawa kweli kiakili?
Ndio.
Bwana, yani bi mkubwa wako lazima tu utamuoa Beti, lazima. Wengine tumechelewa tu kukua, lakini ule mtoto lazima, yani lazima tu utamuoa yule mtoto. Mama kashasema.
Hebu muangalie huyu. Yule ni mama yangu ndiye aliyeongea, lakini sio mimi. Kwa kuwa nimeongea mimi, siwezi nikamuoa.
Unajua mama yako yule sio mjinga wa akili.
Oliva rafiki yangu. Mwanzo nina matatizo.
Matatizo gani tena shoga yangu?
Kuhusu Anthony. Anthony haelewi chochote. Yaani imediriki nimehama mpaka nyumbani kwetu. Nimeenda kukaa kina Anthony. Nimejaribu mbinu zote, unajua mbinu zote za kumtega mwanaume, lakini mwanaume wala hanielewi.
Huyo Anthony ndo mwanaume wa aina gani? Hivi mwanaume gani anaweza kukataa mtoto mzuri kama wewe jamani?
Na unajua nimechoka.
Natamani nimuone, nimshuhudie kwa macho yangu anavyofanania kwa kweli. Atakuwa sio mzima eh?
Yaani isitoshe kama leo mchana mamake kamuita. Tumefanya kikao pale. Anapomjibu mamake kwamba hanitaki mimi sijui na mama yake letu moja, kwamba yeye atamtafuta mwanamke atakayempenda yeye, sio mimi.
Kwa sababu kaona mtaa wote huu hakuna mtoto mzuri mwenye sifa kama za Beti.
Mwambie. Mwambie.
Ndio maana akung'ang'ania umuoe.
Kweli nyote hamna akili nyie. Kweli, yani kabisa katika wanawake wote na nyie mmemwona Beti kabisa kwamba ndo mwanamke ambaye ananifaa mimi. Haendani kwanza na mimi yule.
Sikia ndugu yangu. Ujue wewe anachokitafuta yeye huyu, sisi tukose kula mchele.
Ndo yani ndo anachokitaka hicho, lakini kwa mama yake mimi ninavyomjua lazima Beti tu utamuoa kwa yule dada.
Anachokitafuta huyu.
Situko hapa. Situko hapa. Mimi nawaambia, yani tutakuwa tunakaa hapa tunatazamana kila siku. Huo mchele mnaoongelea mtausikia tu kwenye magazeti.
Wengine tumechelewa tu kukua, lakini mchele lazima tupige.
Huyu bwana anachotaka yeye, sisi tushinde kula mchele.
Ndo anachotaka. Shamuona.
Tukatoka pale akaniita. Kuniita nikajua labda amebadili maamuzi. Nikaenda naye kwenda huko njiani. Kitu alichoniambia barabarani kabisa, ni ananifokea ananiambia hanitaki. Kwa nini namng'ang'ania? Kwani wanaume wengine siwaoni?
Inasikitisha na inastaajabisha. Ili natamani kumuona huyo Anthony anavyofanania kabisa. Itakuwa sio mzima, sio mzima.
Na kitu kingine kinachofurahisha mpaka mimi nakuwa na mganda hivyo, nampenda Anthony, sitaki kumpoteza Anthony.
Kwanza umenifuata kufanya nini huku bana mwanangu na kweli?
Wewe nakwambiaje wewe utaoa?
Sasa muuaji wewe mimi.
Wewe hapo. Na ndio maana tunakula sisi mchele.
Muuaji si mimi. Muuaji si mimi.
Wewe ndio unataka kuwa kwa ajili yako.
Yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini?
Bwana Obedi vipi?
Fresh.
Kama kawaida. Mbona na madumu hivyo vipi?
Washwari mwanangu.
Safi. Naelekea kuchukua maji pale.
Kwama sana.
Vipi ndugu zangu?
Fresh.
Mbona kelele nyingi natoka ndani nasikia huko mnakuja mnazozana, shida nini?
Mshikaji anafeli sana mwanangu huyu. Toka kijiweni mwanangu kanikamia tu.
Si ndugu yako? Eti anataka kumuoa mtoto Beti, mtoto mzuri, mtoto white, Hapo no, mimi sitaki kumuoa.
Na wewe unavumilia tu.
Navumilia ulivyo kwa sababu nampenda. Nampenda Anthony, nampenda, nisitaki hata apotee.
Watu alibisha bwana.
Kaka wanataka kuoa?
Nataka kuoa. Mimi nataka Maza ndo anayetaka nioe.
Huyu bwana tualibisha. Sasa mimi shamba kwa taifa yake sema mchele tutakula.
Moshe, Unaweza ukatusubiri pale, kuna kiti nataka niongee kidogo na huyu jamaa.
Bora mwambie wewe.
Nini mwanangu wewe, si uende, si uende.
Bora mwambie. Anza kuelewa, mwambie.
Ah.
Niweke na haya madumu.
Mwambie wewe anza kuelewa wewe bwana. Anatuharibisha bwana.
Hebu nenda bana. Ah.
Mwambie kaka, mwambie wewe. Mwambie wewe bwana.
Vipi huyu?
Anthony, kiukweli wewe ni mtu mwenye bahati sana.
Mwanangu, usianze kuongelea ya Beti na wewe.
Mimi siongelee yupo, lakini ninachotaka kusema tu kwamba wanawake wanaonekana wanakupenda sana.
Na wewe sije kama unamuongelea Beti hapa.
Naongea tu ukweli. Unaonekana unajua kuzungumza sana na watoto wa kike.
Najitahidi hivyo hivyo taratibu.
Mimi kuna mwanamke nampenda na ni muda mrefu sasa, lakini kila nikijaribu najikuta nashindwa kuelezea hisia zangu kwake. Naona unaweza ukanisaidia katika hilo.
Kwa nini kuna mwanamke umempenda? Sikiliza.
Ya, ni muda mrefu sana na nimejitahidi, lakini nashindwa kumweleza ukweli.
Kwa hiyo nataka nikusaidie kumtongoza.
Sio kunitongozea, yani wewe ndio kamueleze ukweli ajue hisia nilizonazo kwake.
Kama nataka kumfahamu ni binti gani huyo ambaye amekukamata kiasi hicho?
Mwanamke fulani anakaa karibia na kwa kina Chibiwai. Hii nyumba ya juu hapa kuna matairi mawili ya gari.
Demu mweusi mweusi hivi?
Oliver.
Kwa demu mbovu mbovu ndo amekukamata.
Anthony, hivi ni kwa nini unaamua kunikosea adabu kiasi hicho, eh? Mimi nampenda Oliver na nimewekeza moyo wangu muda mrefu kwake. Sifurahiki na ninachokisikia kutoka mdomoni mwako. Sipendi nisikie hivyo tena.
Poa, usijali. Usijali, sitarudia. Nitakusaidia lakini inabidi tuende wote.
Sawa, lakini wewe ndio utazungumza, maana mimi nimejaribu sana kuzungumza nimeshindwa ndugu yangu.
Wewe usijali, ila tunaenda wote.
Sawa.
Na mzungumzaji nitakuwa mimi, wala usihofu. Sawa?
Asante ndugu yangu.
Fresh basi.
Sasa ngoja nivae viatu tuondoke.
Poa poa.
Moshi tutakukuta hapa, si ndivyo?
Mimi sirudi huko bana.
Tuondoke.
Fresh basi mwanangu. Unasubiri nini? Nenda kamuite bana.
Wewe ndio uende ukamwite. Si ndio maana nimekuleta ndugu yangu hapa.
Sasa mimi namjua.
Sasa hivi.
Salama.
Salama.
Dada.
Natamani siku moja ningekuja kwenu, niweleze wazazi nitakuoa. Sina pesa wala nyumba, maisha magumu, nielewe mchumba, wevumilia. Nimekunywa pombe sana, ona zimenizidia. Natamani uwe mama wa watoto wangu dia. Nimekunywa pombe sana, ona zimenizidia. Natamani uwe mama wa watoto wangu dia. Natamani ningekuwa kama Bakhresa, ningekupa unachotaka baby, ila moyoni nakufa nasononeka mama, hata ukifa watanizika baby. Natamani unipoze mtima,